Asubuhi fulani unaandaa chai, unakaanga mayai, unamwekea mke wako, unamsurprise. Sio kila siku. By surprise, mke hata sahau. Atapita mtaani anabeba identity yako. Lakini wangapi hapa wakina baba, mke wako akiwa mtaani, yani wewe umeshafutika kabisa. Akiwa anapita baba naona kabisa mimi na uhuru. Leo ni Uhuru Day. Yani kila akitoka nyumbani ni Uhuru Day. Asante Mungu, Uhuru Day. Yani ukiwepo tu unaona amefungwa tena. Wewe ni mkoloni. Do that. Yani utaona kwamba hata wewe mwenyewe utachelewa kuzeeka. Yani vitoto vitakuacha wewe bado una nguvu, unanawiri, kwa sababu unajishughulisha na vitu ambavyo vinapunguza makali ya misuli yako. Kukunja kunja uso kutapotea. Ubaba sio utawala, ni uongozi. Lakini leo hii tunakuwa baba unakuwa mtawala. Ndio maana utawahi kufa. Baba wengi leo wanapata stroke. Tunakuwa na magonjwa ya moyo. Zamani haikuwa hivyo. Asubuhi baba na mama wanakwenda shamba kulima. Remember that. Wanakwenda kulima wote. Baba na mama walikuwa wanakaa wanaongea hadi mnajiuliza hawa watu series zao. Tamthilia ya TV hawana, wana tamthilia za kwao wenyewe, wana historia haziishi kila siku. Yani wakikaa wanaanza kupiga story hadi mnajiuliza hawa jamaa wanaongeaga nini? Historia ya baba na mama haziishi. Baba akifa, mama ni mjane kabisa. Yani hauwezi ukamtafutia mume mwingine. Ina maana yule alikuwa mume wake kabisa. Lakini leo hii na maspare tairi mpya. Yaani mtu unatembelea tairi mbovu, spare ndio mpya. Sitaanza kumuomba Mungu tu upate pancha ili ureplace moja kwa moja. Kuna watu wanamwangalia mwenzake usiku amelala, anamtizama mke wake hivi anavyokoroma, anasema yani kituko hicho. Mwingine hasa wakina mama wengine akiangalia wanaume ambao hawataki kujishughulisha na kupika kidogo, kuosha kidogo, nini, kusaidia. Wale wanaume ndio wanakuaga hadi wananuka kikwapa kwa sababu misuli imekuwa tight. So na sura na anasinia. Usiku anakoroma. Sasa mama anaamuka usiku anamwangalia. Kuna vituko vinatokeaga usiku. Alafu wewe umelala huwezi jua. Mwanamke anakuangalia anasema, Mungu wangu, uweze ukamchukua huyu ili nifunguke nipate uhuru wa maisha yangu Mungu. Kuna jamaa unajua ndoa za wachungaji ndio zinakuwa na matatizo, kwa sababu wachungaji wanapeleka ndoa za kimwili kiroho. Ndoa ni kimwili kabisa, hakuna masuala ya kiroho, busuni, petipeti, yani ndoa ni kimwili kabisa. Tendo la ndoa burudaneni, sijui ni kiruga gani nitaweka hapo. Sio masuala ya kiroho hicho. Sasa utakuta yule mchungaji sasa akaja kunitolea ushuhuda. Nakumbuka mwaka 90, 1990, akaja kuniambia, unajua mimi mtumishi wa Mungu nimeshachoka. Mimi leo usiku sijui ni dhambi nini, mtanisaidia ambao mtutangulia katika masuala hayo. Mimi namwangalia nasubiria historia. Ukiona mwanaume anakuwa na tabia za kike, ana matatizo, anaongea maelezo mengi, nikasema hapa tunaenda wapi? Anataka kusema leo ilibaki, yani sijui ni dhambi, na tumelala pale kumpapasa hivi hataki. Sasa nakoroma pale, nikawa namwangalia huyo mama mchungaji. Nikamwambia Mungu, Mungu siwezi kumuua, umchukue na ukabidhi huyu mtoto mwanamke. Awambia Mungu, Mungu Baba, na ukabidhi huyu mwanamke, umchukue. Mimi siwezi kumuua, lakini wewe ukimchukua, wewe ni Mungu tu, mchukue. Amzawadia Mungu mke. Na wanaokusudiwa kufa hawafi. Mnajua historia hiyo, lakini ukiona mtarajia mtu afi, unamkusudia afe, atadumu. Ukiota ndoto umekufa ukiwa unaumwa, ina maana utakufa. Lakini ukiota ndoto umepona alafu ukiwa unaumwa unakufa.
Eti afe tu, ananisumbua sana. Let me tell you something, ndugu zangu. We need to be important. Baba hasa legeza kidogo. Kuwa baba ni kuwa kiongozi, mfano, sio mtawala. Mnatawala pamoja mume na mke, kwani mtu ni mwanaume na mwanamke. Ukiwa baba wewe sio mtu, ukiwa baba wewe ni mwanaume, ukiwa mama wewe sio mtu, wewe ni mwanamke. Mjumuiko wenu ndio mtu, ndio watawala sasa. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema na wakatawale, hakusema na akatawale, na wakatawale. Akamuumba mtu mwanaume kwa mwanamke, male and female created he them. Ina maana ndani ya mtu kuna mwanaume na mwanamke. Na ndio maana ukizaliwa mwanaume unazaliwa na jinsia ya kiume, penis yako ina control function ya ubongo, itawaliwe na logic. Ukiwa mwanamke, vagina inapeleka signal, ina control ili utawaliwe na mfumo wa muhemko. Ina maana mwanaume anapungukiwa na sekta ya ukike, ndio maana anamhitaji mwanamke, na mwanamke anapungukiwa na sekta ya uume, anamhitaji mwanaume. Lakini wewe ukiwa unajifanya huko na manufaa, utapita na vitu vya manufaa sawa na dunia hii inavyopita na mwili wako utakavyopita. Always remember that. Mume wako ana kasoro zipi? Anahitaji vitu gani ambavyo wewe unaona kwamba ana, inabidi mimi niwajibikie sekta hiyo. Na njia pekee ya kumwingilia mwanaume ni kumpa mahaba fasaha. Mama oye! Ni marufuku mwanamke kusinzia mbele ya mwanaume. Utapoteza useksi wako, utaendelea kuwa sexual. Ukiwa mwanamke alafu unavutia kwa tendo la ndoa tu, umeisha feli. Inabidi uwe na unavutia kwa ladha. Kama mlivyo hapa wote hapa, hakuna anayevutia kwa tendo la ndoa. Mnaweza mkavutia kwa ladha. Hivi inabidi uwe nyumbani. Mwanaume asikuone kama instrument, aone kwamba ni maisha ya milele hii. Are we together? Mwanamke kusinzia mbele ya mwanaume sio beauty. Yaani mwanamke kwa ni kosa kubwa sana. You see that? So mwanaume akiwa anasinzia hakuna tatizo. Mwanamke anaweza kabeba hiyo. Hamna hata wasiwasi. Moyo wa uvumilivu huko kwa mwanamke, ndiye anayebebaga mtoto miezi 9. Baba sio mvumilivu. Mwanamke ukiwa na koroma utamaniki. Yaani akiangalia hivi kisa umechoka, umedili sana na watoto. Mama, jifunze kujipa uhuru na watoto, wana maisha yao. Wataoa, wataolewa, wataendelea na maisha ya kwao. Umesha hapa mtaji wa maisha, fanya unachoweza, usichoweza achana nao. Wakiwa wanacheza wacheze, wafundishe kujitandikia, kujitengenezea kitanda wakiwa wadogo. Wenzetu huko unajua kwa nini mahaba yanapamba moto? Mtoto akiwa mdogo ana kachumba kake, akilia usiku atasikia. Mara ngapi ulala na mtoto wako analia alafu hujasikia? Kwa sababu kifo nusu, nusu kifo usingizi. Eti mwanangu inabidi nimlinde, umfundishe independence akiwa mdogo bado. Kwani mtaji mkubwa ni kumzaa. Ukiwa unampeleka shule unamwajibika. Mi baba yangu alifikia wakati alifeli kunilipia ada. Hakuweza kunilipia ada. Leo nina ma PhD, sio moja. Lakini baba yangu form 6 nilikaa miaka miwili siendi shule. Sasa baba angejiua. Yaani sifa pekee niliona kwa baba yangu, yani hana masikitiko wala masumbuko. Na baba wengi wako hivyo. Baba yani marehemu baba alikuwa yani asumbuki. Kama hana basi. Alafu kaniita, kaniambia mwanangu, wakati ule niko form 6 alafu siendi shule. Kaniita ambia mwanangu, wakati wote unaposali usisahau kusema mapenzi yako yatimizwe Mungu. Na alikuwa Mkatoliki Mjezuiti yule, siasa kali. Kaniambia kama ulivyo hapo uende shule ni mapenzi ya Mungu, wala usio na wasiwasi.
Lakini baba wa sasa hivi utakuwa, mwanangu, Mungu atasaidia tu. Mi baba yako sina kazi, nimesha staafu, sijui tutafanyaje. Usihangaike. Form 6 ni safari ndefu. Hadi afike form 6 amefika mbali. Bill Gates akumaliza Harvard. Kama unaweza fanya, kama uwezi usilazimike. Usijinyime raha kwa sababu jambo fulani. Change what you can't accept, accept what you can't change. Usichokitaka kibadilishe, lakini kile ambacho uwezi ukakibadilisha kikubali tu. Maisha ni matokeo, sio tukio. Ni matokeo. Tukio linaweza likakushangaza, lakini matokeo ni ya kukubali.